Miaka 5 iliyopita tuna vijiji 62.
Ndio.
Miaka 5 inayofuata eti wametuchukia, hawatutaki kabisa wananchi, tumepata zero. Ilishawahi kutokea wapi hicho kitu cha hivi?
Sasa
Imekuwa ghafla.
It's not possible. It's not possible.
hapo ndo tunapoingia sasa kwenye mjadala wenyewe. Katiba hiyo hiyo imetumika kipindi chote hiki ambacho mmepata 0% kabisa, naweza nikasema sifuri, na kipindi ambacho mlishinda kwa nafasi kubwa ni sheria hiyo hiyo.
Walau kidogo, yes. Yes.
Shida iko wapi hasa?
Nitakueleza. Katiba yetu iko so loose. Watu wanafanya kwa kumuona yule aliyeko juu ana fikra gani. Kikwete hakuwa mtu wa full democratic, lakini alikuwa na aibu, alikuwa na hofia international relationship, alikuwa ana hataki wakati mwingine watu wa hebu fikiria Kikwete wakati akiwa madarakani
Ndio.
Mm.
alijenga jenga infrastructures kwenye serikali yake.
Mm.
UDOM si nini, miundombinu ipo mikubwa tu ambayo alifanya. Barabara nyingi ziliunganishwa wakati wake.
Mm.
Ulishawahi kusikia wanamsifia kwamba Kikwete umetuletea hiki? Haikuwa hulka yake. Haikuwa hulka yake kabisa. Kikwete amewahi kuambia wana CCM kwamba mnakuja kunilalamikia kwamba si wapinzani wanatusema hivi, wajibuni kwa hoja. Akawaambia mawazo yapigwi rungu. Hizo ni kauli zake kwamba jibuni kwa hoja.
Mm.
Lakini walipokuja wengine wakasema wajibuni kwa risasi. Na ndio maana Lissu alipigwa risasi. Kipindi cha Kikwete tulikuwa na bunge ambalo John Mnyika aliwahi kusema bungeni kwamba Kikwete ni rais dhaifu. Na Kikwete akajua this is his democratic right ya kuniona anavyoniona. Angalia bunge la Kikwete lilikuwa live, wananchi waone.
Mm.
Walipokuja mabwana wakafuta hata bunge live, watu wakapigwa risasi, tukawekwa ndani. Hakuna mbunge wa Chadema kipindi cha Magufuli ambaye hakuwekwa ndani. Mimi nilifungwa hapa na nikalipishwa faini ambayo haijawahi kutokea, milioni 40. Faini milioni 40 kwa kosa la kawaida tu. Haijawahi kutokea, ni rekodi mpaka leo. Katika kipindi hicho mpaka kipindi cha sasa ndio tumefikia sehemu mwenyekiti wetu akafunguliwa kesi ya ugaidi, kiongozi mkuu wa upinzani kwenye nchi. Unajua maana ya kufunguliwa kesi ya ugaidi? Ikithibitika wanakufunga kifungo cha maisha au kukunyonga. Kwa hiyo walikuwa determined kumnyonga mwenyekiti wetu. Lissu amepigwa risasi, watu wameuawa, watu wamekimbia nchi for the first time. Kwa hiyo ukiuliza dini kilichokuwepo kipindi kile na nini kilichobadilika, kilichobadilika ni mtawala. Akaja a dictator, na kwa sababu mifumo iko loose akaielekeza. Na
Kwa hiyo shida kumbe hapo sio sheria. Kama nimekuelewa vizuri.
shida ni sheria, kwa sababu sheria ziko loose zinamruhusu.
Okay.
Kuna wakati mifumo, ndio maana nilizungumza kuhusu mifumo, nitaeleza vizuri sana. Shida ni sheria, tunakwenda kwa hisani ya mtu. Yaani sheria zinaruhusu tuongozwe kwa hisani ya mtu. Mwalimu Nyerere alisema hivi, katiba iliyopo inanipa mamlaka ya kuwa dikteta, lakini alikuwa hataki kuwa dikteta. Sasa kuna mwingine anakuja anaona katiba inaniruhusu kuwa dikteta, inakuwa dikteta sasa.
Mm.
Umenielewa sasa hapo? Kikwete nani, Nyerere alisema hii katiba iliyopo inanipa nguvu za kuwa dikteta.
Mm.
Iko hivi, kwa mfano, baraza la mawaziri
Mm.
Mm.
linawajibika. Yaani ukisoma katiba linaweza kuvunjwa.
Mm.
Mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni rais.
Ndio.
Nifuatilie vizuri hapo. Kwenye katiba hii inavyomfanya rais kuwa Mungu mtu.
Ndio.
Mm.
Mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni rais. Na katiba inasema baraza la mawaziri likifanya mistake linaweza kuvunjwa.
Mm.
Lakini katiba hiyo ambayo mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni rais, lakini rais sio mjumbe wa baraza la mawaziri. Kwa sababu anajua likivunjwa na yeye si atafanya nini?
Ah, vunja.
Anavunjikia mle.
Anavunjika.
Lakini ili asiguswe wanasema sio mjumbe. Sasa wewe unakuaje mwenyekiti wa kikao ambacho wewe sio mjumbe? Yaani wewe unaenda kikao cha harusi, unakuwa mwenyekiti wa hiyo kikao, wa hiyo kamati ya harusi,
Mm.
Ya harusi.
alafu wewe sio mjumbe wa hiyo kamati. Is it possible? Umewahi kuona wapi hiyo duniani? Hivi unanipata vizuri?
Mm.
Tunakupata.
Ndio vitu vya hovyo ambavyo viko humu.
Mm.
Kwa hiyo katiba yetu inampa rais mamlaka ambayo ni ya juu mno, ni ya kiungu.
Mm.
Hahojiwi, anasema hahojiwi popote kwa kosa lolote atakalolifanya akiwa madarakani.
Mm.
Akisema hapa na ana hizo powers. Niwahi kwenda kumlalamikia marehemu.